Hatusemi kwamba walioteuliwa au waliorudi kwamba wao hawana huo uwezo, lakini tunasema mchakato uliotumika kuwapata hao sio, kwa sababu hatukilinganisha kwamba madiwani wa viti maalum walioomba majina yao yaliishia Meatu, hayakufika mkoani. Mkoani yalienda yale yale ya watu ambao sisi tumekuwa tangu na nyonya mwaka 92, 93 na nyonya maziwa ya mama yangu. Mtu unaombiwa huyu yeye ni diwani wa viti maalum. Tumesoma, tumemaliza, tumefanya nini, tumeanza kujitegemea, mtu ni yule yule diwani wa viti maalum. Ndio leo hii wanaonekana bado wamekitumikia chama, wamelitumikia taifa hili. Lakini sasa, yani kiongozi mzuri ni lazima ukifu madaraka. Utaona hata huyu mfanyabiashara aliyeteka siasa za mkoa wa Simiyu na wilaya ya Meatu, yani alishawahi kuwa mbunge nafasi mara mbili, temu mbili. Yani kwa nchi zilizoendelea huyu alikuwa anatosha kabisa kuenguliwa aendelee na shughuli zake za biashara, kama mchango wake tushauona. Umefanya kazi, umekuwa mbunge kuwakilisha jimbo kwa miaka 10. Nini cha ambacho hujafanya unataka sasa hivi tukupe ukafanya? Ni nini? Kwa kuna vitu ambavyo jamani sasa hivi watu wameongezeka, watu wenye uelewa. Hatutaki chama chetu tukipeleke sehemu ambayo kutakuwa na shimo. Haiwezekani. Lazima tuongee, na matatizo yanasoviwa kwa kuzungumza, sio kukaa kimya. Sisi hatujaumbiwa wengine kukaa kimya. Kwa hiyo tutazidi kuzungumza mpaka hoja zetu zisikike, na bora zisikike, zifanyiwe kazi, zipuuzwe na wakuu. Tutasema kwamba wameamua kutupuuza lakini wamesikia, lakini sio kukaa kimya, kwa sababu tukikaa kimya haya ninaongea Makalla atayasikiaje? Haya naongea katibu mkuu Dr. Nchimbi atasikiaje? Mwenyekiti wetu Rais Samia atasikiaje? Haya mambo nawazungumza. Kwa hiyo lazima tuzungumze kwamba huku Meatu kuna tatizo, na hili tatizo hatuwezi kulikalia kimya. Lazima tuzungumze kwa sababu nchi ni ya kwetu, chama ni cha kwetu. Kwa haya yaliyofanyika huku Meatu tuliwahi kuyatolea ufafanuzi huko juu, tuliwahi kusema huko nyuma, lakini hayakufanyiwa kazi, watu waliziba masikio. Sasa hivi tunazidi kupaza sauti kwa sababu muda umeshaisha. Wabunge tulioteuliwa hawa asilimia kubwa ya kwao wao ni wageni, lazima tuseme ni wageni. Basi wangeangalia hata mzao mmoja basi wakamweka pale. Tumeletewa watu ambao kwa kweli ni sawa, tuendelee tu kuwa wavumilivu, na tunakiomba chama, si mimi tu, washuke chini wakaone mchakato ulipoanza. Mimi na baadhi ya wenzangu majina yetu yaliishia mkoani. Ndio tumekuwa tukisisitiza kwamba haki itendeke, kwa sababu bila haki tutapata wabunge ambao si wazuri, si wawakilishi wazuri. Na ukipata mtu ambaye haisimamii vizuri serikali, ukipata mtu ambaye si mwakilishi, hata shida za watu hazijui, yani hajazoea shida za watu, ni ngumu sana kujua kwamba huyu mkulima shida yake kubwa ni hiki, huyu mkulima shida yake kubwa, tatizo lake liko sehemu fulani. Tukifanya hivi, tukishauri hivi, serikali ikifanya uamuzi huu inaweza kasaidia hao watu kuondokana na hali waliokuwa nao na kuwa kwenye hali nyingine. Asilimia ya watu hawa, asilimia ya watu sita hawa waliorudishwa, hawa sita, hawa asilimia kubwa ya watu hawa katika sita hao, toa wawili tu, wengine wanne wote waliobaki ndio watu wanakuja wanafikia gesti, hawana kwao pale, wanafikia gesti na kuondoka, wanafanya shughuli zao na kuondoka, wanafikia gesti, hawana kwao. Sasa inaonekanaje hawa ni bora kuliko sisi wengine? Si mimi kuliko sisi wengine, kwa sababu wapo wengine ambao wapo tupo nao wana sifa. Nimesema kwamba kuna kijana mmoja yani ukilinganisha sifa zake, CV yake kwenye chama, huwezi ukalinganisha na mtu yoyote, hata mbunge wa jimbo la Meatu huwezi ukamlinganisha sifa na huyu kijana. Lakini ameachwa pembeni na amegombea ubunge tangu mwaka 2015, lakini bado hana sifa. Kweli anazidiwa na mtu ambaye kaja juzi kafikia gesti, leo karudishwa kwenye nanili, karudishwa kwenye ile orodha ya watu sita. Kweli hii ni haki kwenye chama tunatendeana?